Githurai Cheetahs iliandikisha ushindi wake wa tisa baada ya kuilemea Kiambu Pluckers alama 65-38 kwenye mechi ya ligi kuu ya mchezo wa Kabbadi inayoendelea katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani hapa Nairobi. Ligi hiyo itatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano yajayo ya kimataifa ya Kabbadi itakayoandaliwa nchini Bangladesh mwezi Machi mwaka huu.
Githurai Cheetahs ilinyakua alama muhimu baada ya kuilemea Kiambu Pluckers kwa alama 65-38, huku Rogers Omondi akitajwa kuwa mchezaji bora kwenye mechi hiyo.
Teamwork ni muhimu. Tumekuwa tukipiga zoezi mchana, tuna work on our defense sana sana. Reading inakuanga tu ya wawili ama moja, but mainly ni defense. So tumekuwa tukitrain ndio tupate hii ushindi. Alafu communication pia muhimu kwa
First thing, last time first leg tuliwagonga. Second leg my players wamefanya some mistakes tu zimetucost a lot, especially second half. Hiyo imefanya to lost to wakafungua hiyo gap second half.
Kwenye mechi nyingine, chuo kikuu cha Nairobi kilipoteza alama 62-43 dhidi ya Kayole Giants, huku chuo kikuu cha Kenyatta kikilaza Kasarani Lions kwa alama 67-58. Ligi hiyo itakamilika tarehe 28 mwezi huu, huku mechi za mkondo wa pili zikichezwa mwezi Mei. Timu zitakazochukua nafasi za mwisho zitashushwa ngazi kwenye ligi hiyo. Ligi hiyo itatumiwa kuchagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano yajayo ya kimataifa ya Kabbadi yatakayoandaliwa nchini Bangladesh mwezi Machi mwaka huu. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.